Hapa Ras.
Hapa ni Radio Jambo, tumepata message yako ya toboa siri.
Ya, nilituma hapo hivyo.
Sasa mzito, toboa hii siri yako.
Sasa siri yangu ni kuna dem fulani nilikuwa na date for more than 3 years. Sasa huyo dem anakujaga kunivisit mbuzi, but hataki nimchape fimbo. Sasa sijui mbona.
Oh, ataki umpige kuni. Na mumepush for 3 years.
For 3 years kama bado ako form 2 hivi, bado tunazungumza naye, anakuja kunivisit.
Na hujawahi mpiga kuni kwa miaka 3
Bwana.
kutoka mjuani.
Nilimkalia kama ako form 2 hadi sasa ameshamada, amemada this year.
Na we uko na shida yoyote ya kuni?
Hapana, mi niko tu sawa, but hata nikimtajia hiyo mambo hataki kunipatia.
Oh, na hii shida umekuwa nayo for the last 3 years.
Huyu dem nilikuwa naye for 2, 3 years na mi nimemtrust, nimempenda, everything namfanyia. Sasa sijui nini mbaya.
Hata munju hujawahi pigwa, hata munju. Hata munju hujawahi pigwa.
Munju naye ananipatia tu nini tu kimdogo tu yani.
Yani
Kienyeji.
Kwa nini yake.
Oh.
anakustimisha tu lakini
Akija si ajifeel na hataki nimchape direct.
ayeye pole.
Sasa anakwambia reason ni gani? Anataka muoane kwanza ama?
Sasa yeye ananiambia tu nisubiri, nisubiri, hata la Sunday tulikuwa na yeye. Sasa sijui namwambia ati tu nisubiri hadi lini
Na wewe unampenda kabisa?
kabisa. Yani nimempenda, yani hata simplay, yeye ndio niko naye, hakuna mwingine niko naye, nimempenda kabisa.
Ah, wewe acha uongo wewe. For the last 3 years hakuna dem mwingine umechapa kuni.
Hujai nyanduana.
Ah, bado
Kitu wangu.
Mtu wangu uko na roho basi.
Ah.
nimemtrust, yani nimemtrust yake ni mplay
Na yeye uko sure akuplay?
yeye. Sasa hiyo ndio sijui cause venye nilimkweka kama bado niko Kisumu, mimi niko Kisumu but sasa niko na yeye pia kuna yeye hapa.
Na huku na hii mienendo yake imeanza kuwaje? Nikaa ile mienendo ya Kisumu.
Mienendo yake ako tu sawa, yani anakujanga, yani nikimwambia ati akuja ni visit anakuja, but hiyo mambo ndio hataki, hiyo mambo ya kuchapana fimbo hiyo.
We unamuonanga mara ngapi kwa wiki?
Kwa wiki. Si venye alikuwa anaendanga shule tu, alikuwa anakujanga tu Sunday
Ah, tuseme kutoka siku ile ya kuja Nairobi, unamuonanga mara ngapi kwa wiki?
kwa wiki. Umejua nilikuja huku kama bado anaenda shule, ndio alikuwa anaenda kuvisit exam.
Kutoka amalize shule unamuonanga mara ngapi kwa wiki?
Namuonanga tu once once tu anakujanga tu Sundays hivi.
Oh, Sunday peke yake.
Bana, sasa mimi sasa hiyo ndio shida niko nayo. Sasa sijui nifanyaje, sijui nimwache, sijui nifanye aje.
Sasa
Hiyo
Kwa hivyo anaweza kuja hata after Sundays 5, 6, 7 hivi ndio akuje kuvisit, si ndio?
eti anaweza?
Anaweza kuvisit after Sunday kaa 7 hivi, si ndio?
Sundays, yani every Sunday anakujanga, sasa Sunday siku. Hakuna Sunday imepita, hadi nikuje huku hakuna Sunday imepita, anakujanga tu Sunday.
na
Hata kwa time alikuwa anaenda shule alikuwa anakuja.
ushawahi jaribu kumuingiza box akuje Friday?
Nimeshawahi mwambia hivyo.
Akuje Friday ama Saturday?
Kuja Friday, mjua Friday au Saturday inakuanga busy, naendanga job. Sasa mimi nakuanga
Hata usiku uko job. Hata usiku uko job.
Hapana, usiku siko job.
Na kwani unamuita Sunday mchana muende chacha ama?
Badilisha tatu.
Unajua kama nimemuita hata usiku na akuji, ananiambia bado ako kwa under control kwa mama yake nao maparo hao.
Oh, na wewe umemwahidi utamuoa kweli ama ni mchezo unamchezea?
Mimi nitamuoa, yeye ndio nimeweka kwa list yangu, nimempenda kabisa, siwezi mwacha hata ni play hivyo, mimi bado nimempenda tu hivyo.
Unampatia ngado?
Do.
Akiniambia ati hana kitu, namsaidia mara moja, hata kama alikuwa shuleni nilikuwa namsaidia. Nimpatia sponsors mingi sana.
Hebu jaribu kukomesha hiyo kusaidia, kuacha kumpatia kakitu uone.
Ukomeshe hiyo usaidizi kidogo.
Nikomeshe.
Hata akikuja Sunday aende mguu.
Usimpatie hata fare.
Anatoka paa.
Aende kaguu.
Sasa mimi pia namuonanga huruma kama umependa, sasa kama atakurudi bila kumpatia fare, pia hiyo naona ni shida.
Huyo hakupendi. 3 years hakupendi.
Juu anatoka faa hivyo vyote alafu anakuja tu anakustimisha, yani mamunju tu kukuguzaguza alafu anainua.
Ainui, anainua tu anaenda.
Ai.
Haya, Morio yetu relax.
Nikamwambia nitolee hata kitu ninyanyue, hataki hata ninyanyue kwa kitu bana. Mimi pia sasa hiyo ndio niko na hamu.
Pole sana. Wacha watu wa Radio Jambo wakusaidie venye utafanya rasta.
Hapo hakuna shida.
Woman Alliance.
Yes, na atakusaidia after Charity Omondi.
Amekutop up na management za saa 10 na mbeksi.
Ni Mama Tivan wa Huruma.
Yes, Mama Tiffany, saidia huyu kijana.
Huyo kijana hata ajui. Unajua nini? Hii kuingiza demu kwa form.
Ajui.
Ajui. Sasa pia anaweza mdanganya. Unajua atamwambia hivi. Leo sisikii poa, sikuje kuniona hapa kwa nyumba. Akae tu kwa kitanda kama yule demu amekaa tu hapo kwa kiti anamdanganya tu anamdanganya. 5 minutes kijana atakuwa sawa.
Hivyo ndivyo Baba Tiffany alifanya.
Baba Tiffany ni mkali kwa hizo vitu wewe.
Alikufanyia nini? Imekatika.
Nasikia Baba Tiffany bado ni mkali kwa hizo vitu.
Kwa hizo vitu.
Mama Tiffany chunga Baba Tiffany sana.
Hizi za kuingiza kani mkali hivi.
Kama hivyo ndio alikufanya.
Ai.
Mpaka ukakuwa Mama Tiffany.
Na unasikia yeye alikuwa tu mgonjwa dakika 5.
Na Baba Tiffany yuko tu mgonjwa dakika na ni mkali kwa hizo vitu.
5 Dan.
Mbuzi
Walan.
Hiyo ni Dana Mason Tafisi.
Bado hujaamka?
Nishaamka.
Oh, hapo kabisa, saidia usafara.
Ya kutulia. Okay, huyu safara namhurumia. Juu naona hapo huyu jamani kutumiwa tu anatumiwa hapo, hakuna mapenzi.
Miaka 3 jo.
Ai, lo, hiyo ni kama unajua hakuna no love without action.
Hiyo ni yako nini mzee?
Mafisi proverb.
Mafisi proverb. No love without action.
Yeah.
Hapo sawa Dan. Hii sio design, si ndio?
Yes, Rasta.
Maureen.
Vipi vipi?
Fiti sana Maureen.
Okay, maybe naweza sema hivi. Huyo demu anaweza kuwa na shida tu kaya yangu. Msimlaumu maybe.
Maureen, uko na shida?
Hilo niko na shida aki.
Hebu tueleze hii shida yako kwanza ni gani?
Mimi boy ni si ex wangu. Wakati tulikuwa na yeye aliniambia nikikuwa na mtu tena ati itakuwa hivyo.
Itakuwaje?
Ati tutakwama hivyo.
Au mtakwamana? Kwa hivyo hujaianika kutoka u break up na ex wako?
Sasa tuli break mwaka juzi.
Na hujawahi pigwa kuni?
Huwa ananitishanga tu na hizo text ati jaribu utajionea.
So haujawahi pigwa kuni?
Bado nikikwama.
Unaogopa kukwama?
Aki walai si uongo.
Maureen, hizi ni miaka ngapi unaogopa kukwama?
Ni mwaka tuli break mwaka juzi mwezi wa 8.
Na uko tayari kujaribu juu kuna daktari Dr. Omari anaweza vunja hiyo kitu.
Nikipata daktari nitajaribu.
Haya.
Sasa
Utajaribu na mtu yeyote?
Ama utajaribu na daktari?
Na daktari kwanza.